Waziri Abdallah Ulega, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Abbas, ndugu waandishi wa habari, habari ya mchana. Niwashukuru tena kwa baadhi yenu tulikuwa wote kule Bodi ya Filamu. Tuendelee kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna mnavyoendelea kuipa ushirikiano serikali katika majukumu yetu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana hata kipindi cha uchaguzi, kwa kweli taaluma ya habari mlikuwa wazalendo kweli. Mmesaidia kuhabarisha mienendo ya uchaguzi na tumemaliza uchaguzi salama, nchi yetu ina amani. Kwa hiyo wanahabari mmetoa mchango mkubwa sana katika hili. Sisi kama serikali tunawashukuru na kuwapongeza. Wizara yetu tuwaahidi tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika kuhakikisha tunaendelea kusimamia taaluma ya habari nchini. Iwe ni taaluma ambayo inaangalia na kuheshimisha kazi yenu na katika namna ambayo italeta manufaa kwenu na manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo tuhakikishie wizara yetu itaendelea kuwa pamoja, na binafsi niwashukuru sana. Mmeendelea kunipa ushirikiano nikiwa kilimo kama naibu waziri, nilivyoenda viwanda, mkanipa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha tunahamasisha Watanzania kujenga uchumi wa viwanda. Na leo hii tumekuja Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega. Mtaona tutaendelea kufanya linkages. Na leo tuko BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Tumekuwa na kikao na ni sehemu ya ratiba yetu ya wiki hii kutembelea taasisi ambazo ziko chini ya wizara yetu. Na tutaendelea kufanya hivyo, lakini tunafanya hivyo kwa haraka sana ili baada ya hapo na maelekezo ambayo tunayoyatoa kwenye taasisi zetu tusimamie utendaji wake. Kwa hiyo ni mambo ya hapa kazi tu. Hapa BAKITA, na kama nilivyotumia neno la linkage, kama mnavyojua nchi yetu, mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda ni mkakati wa kuangalia masoko ya kimataifa ndani ya SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Malengo hayo ya serikali yanaendana sambamba na malengo ya kueneza lugha yetu ya Kiswahili katika nchi za SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nyinyi ni mnafahamu, ukiangalia historia ya nchi ambazo zinakuwa kiuchumi, kukua kwa uchumi kunaendana na kukua kwa lugha ya hiyo nchi. Ukiangalia Uingereza, ukiangalia Marekani, sasa hivi China, kadri uchumi unavyokuwa wa nchi na lugha yake ndivyo inazidi kukua, kwa sababu dunia itatrade na wewe na itatrade na wewe kwa kutumia lugha yako na lugha ya kwao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, cha kwanza kabisa tunaomba Watanzania kwanza tupende lugha yetu ya Kiswahili. Na katika hilo, baada ya kupenda lugha yetu, tuwe uenezi wa kueneza lugha yetu ya Kiswahili nje ya nchi. Kwa hiyo malengo ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda kwa ajili ya kutengeneza habu ya uzalishaji wa huduma na bidhaa hapa nchini, tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara na wizara zingine kuhakikisha malengo hayo na ya kupenetrate masoko na masuala ya trade kwenye SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki kunaenda sambamba na kuenea kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo tumeelekeza BAKITA kuleta mpango mahususi wa kuona ni namna gani tutaendelea kueneza lugha yetu ya Kiswahili ndani ya bara la Afrika. Na kama mnavyofahamu, Tanzania tumesaidia kukomboa nchi nyingi sana hapa Afrika kwenye uhuru. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia kwetu kuhakikisha tunu hizo na ukilanja huo wa Tanzania kutoka nchi zetu zinapigania uhuru tunaitumia katika kueneza lugha ya Kiswahili. Lakini pia tumeelekeza BAKITA kutafuta mbinu za kuwafanya watoto wetu wapende lugha ya Kiswahili. Tumewapa mfano hapa insha. Sisi wakati tunasoma kulikuwa kuna mambo ya debate, lakini unakuta debate inaendeshwa Kiingereza, essays zinaandikwa Kiingereza. Kwa hiyo BAKITA tumewaambia watoto wetu hao ambao wako shule za msingi na sekondari wawe wabunifu katika kuwapa mbinu ambazo zitafanya wapende kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo swala la insha tumekubaliana haitakuwa tu shule za msingi, lakini hata shule za sekondari.
Mtoto anapofanya insha ikatambulika kitaifa akapata tuzo, inawapa hamasa hata wanafunzi wengine kupenda Kiswahili, lakini hata jamii nzima inaona kwamba Kiswahili tunakithamini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeelekeza BAKITA waendelee kusimamia na kwa weledi mkubwa. Lakini pia tumeelekeza BAKITA kuangalia vyuo vikuu vyote duniani ambavyo vinafundisha lugha ya Kiswahili na kuhakikisha tunakuwa tuna mahusiano nao moja kwa moja. Sambamba na hilo, tunajua Tanzania na uchumi wetu hatujajifunga kwenye kisiwa, tuna trade na dunia. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano, tutaongea na Wizara ya Ajira, wanaomba vibali vya kufanya kazi nchini. Ukiwa unaweka kwenye maombi kwamba ninazungumza lugha ya Kiswahili, inakupa advantage fulani. Kwa hiyo jambo hilo tumekubaliana kwamba tunahitaji kushirikiana na Wizara ya Ajira, lakini sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwetu tunaona ni jambo kubwa sana, litasaidia wanaokuja nchini kwa ajili ya kufanya kazi hapa wajifunze lugha ya Kiswahili. Na BAKITA wana utaratibu wa kufundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanakuja hapa wanajifunza Kiswahili fasaha, akienda kuomba kibali kule akaweka ninazungumza Kiswahili na ana cheti cha BAKITA, tutakuwa tumesaidia kueneza lugha yetu, na wao wakienda huko watasema, yani hivyo ndivyo tunaweza tukakuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa tumejadiliana, lakini tumetoa maelekezo ya namna ya kuanza kutekeleza hiyo mikakati, na waandishi muendelee kuwa daraja letu kwa wananchi na habari na mikakati ya wizara yetu ambayo tunapanga na kuisimamia, muendelee kuwa nasi katika kusimamia hayo majukumu. Lakini leo tuko BAKITA tumezungumzia mambo ya hapa, tupate fursa nyingine pengine katibu mkuu, pamoja na ziara tunazofanya kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini ingependeza siku moja tukapata kikao cha ndani na waandishi wa habari wao kama wadau, tukasikiliza ni yapi wanayo, changamoto zao, na sisi kwa sababu ni wadau wetu na kiungo kikubwa kati ya serikali na wananchi, basi tuhakikishe mahusiano tulionayo tunaendelea kuyaimarisha. Kwa hiyo katika orientation tunazozifanya huko mbele ya safari, tuwe tuna kikao na waandishi wa habari ambacho ni cha ndani. Najua kuna mambo ambayo mngeshauri na maoni juu ya wizara hii isimamieje mambo mbalimbali. Kwa hiyo na nyinyi tutawapa nafasi, iwe ni sehemu ya mimi na naibu waziri kufahamu wadau wetu na tasnia zetu ili kuweza kuleta weledi mkubwa kupitia wizara hii katika kuwahudumia wadau wetu. Cha kwanza kabisa tunapokea kijiti tukiwa tuna mahusiano mazuri ya serikali na wanahabari. Kwa hiyo malengo yangu na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kuhakikisha tunaimarisha mahusiano hayo kati ya serikali na wanahabari. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kuangalia namna tunaweza kushirikiana vizuri. Kuna sheria namba 12 ya 2016 kama mnavyofahamu ilitoa miaka 5 kwa ajili ya wanahabari ku professionalize taaluma yenu ili kuweza kuleta weledi mkubwa katika tasnia ya habari. Kwa hiyo kama mnavyofahamu miaka 5 itaisha mwaka 2021 mwishoni Disemba. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja, na mwaka huu mimi naona ipo fursa kubwa sana ya kuangalia, maana malengo ya serikali ya kuleta ile sheria ilikuwa ni kuprofessionalize taaluma ya habari. Yaani hata wewe mwanahabari ujivunie na yani ujisikie taaluma yako inatambuliwa na profession yako. Kwa hiyo sheria ile bado tuna nafasi ya kukaa na nyinyi na kujua manufaa yake, na manufaa makubwa sana kwa wanahabari. Na katika kipindi cha mwaka mmoja tutaweka utaratibu wa kuangalia namna ya utekelezaji wake baada ya miaka 5 hiyo kuisha, na mmepewa miaka 5 ya kutosha ya kujiandaa, kuanzia yule anaye tafuta habari, anayeihariri na anayeitoa, vigezo vile sheria imeweka wazi. Kwa mimi ninachowaomba tushirikiane, na tuna mwaka mmoja wa kujiandaa, jiandaeni vizuri.
Lakini sheria ile ina mambo mazuri sana kwa ajili yenu. Kama kuna wachache ambao wamejaribu kudistort maudhui na content ya ile habari, na nyinyi chukueni muda muangalie maudhui yake. Kwa kweli ni mazuri sana, na mimi na wizara tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa nanyi na kuwapa ushirikiano ili taaluma yenu iwe ni taaluma ambayo ina structure, ina ratibu mambo yenu vizuri. Na kikubwa sisi ni upande wa maudhui na maadili ya taaluma ya habari. Kama mnavyojua, taaluma ya habari wakati mwingine wachache wanaweza waka distort jambo au kupotosha jambo likaleta sintofahamu katika jamii. Kwa hiyo mjue kwamba mna jukumu kubwa yani katika taaluma yenu. Uzalendo ni jambo ambalo linapendeza siku zote, kuweka utaifa wetu mbele, na yeyote atakayezingatia hayo, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapeni ushirikiano, na mmekuwa mnatoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali yenu, kwa nchi yenu. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tunawaahidi kwamba tutaendeleza ushirikiano mzuri kati ya serikali kupitia wizara yetu na nyinyi. Swali la pili la BAKITA, kama nilivyoeleza, tumekuja hapa ziara ya kwanza, lakini BAKITA tulichokiona kama nilivyosema, wana mpango mkakati ambao sisi tumewaelekeza wa yale malengo ambayo yamo ndani ya BAKITA. Tumewafunua zaidi kwamba mnafahamu nchi yetu tuna malengo ya kujenga uchumi wa viwanda, na uchumi wa nchi yote huwa unakuwa na lugha yake. Kwa hiyo tunavyolenga kuwa na uchumi ambao unahudumia nchi za SADC, miundombinu mikubwa ambayo inajengwa na serikali kwenye ardhi, barabara, reli, shirika letu la Air Tanzania na mambo mengi mazuri yaendane na kukuza lugha yetu ya Kiswahili kadri tunavyozidi kutrade na majirani zetu ndani ya SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni lugha yetu, ni moja ya tunu za taifa. Kila Mtanzania tuna wajibu wa kuhakikisha tunakuwa ni wa mstari wa mbele katika kupenda lugha yetu na kuieneza katika bara letu na nje ya bara letu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri amesema karibu yote, na kimsingi ndio mkakati wetu. Kwa upande wa hapa Kiswahili ni kuhakikisha tunaendelea kuifanya ni bidhaa muhimu ambayo itatusaidia katika pato la taifa letu. Hili ni jambo muhimu kabisa tunataka tulifanye. Afrika Mashariki, Kusini na Kati, duniani kote, Kiswahili kuwa ni bidhaa muhimu na adhimu. Na katika kuhakikisha kwamba tunanufaika na hilo, sehemu ambayo kwamba tumekuwa tukikwamia ya kurasimisha, maana sisi Waswahili wote tunajua Kiswahili, lakini ukienda huko duniani hawataki tu kwamba wewe unajua Kiswahili, wanataka uthibitisho wa kwamba wewe unajua Kiswahili. Kwa hiyo tutahakikisha wale wanataaluma, wabobezi wote wa Kiswahili wawe na vyeti vyenye kutambuliwa rasmi duniani kote, ili kusudi sisi wa Tanzania ambao ndio wenye tunu hii ya Kiswahili tuweze kutumia vyema fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini pia vile vile mmeuliza hapa jambo na waziri amelijibu vyema juu ya mkakati na kuhakikisha kwamba tuna alama gani. Pamekuwa na mjadala juu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili, juu ya kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Mimi na mwenzangu Mheshimiwa Waziri tutahakikisha tunautanua zaidi huu mjadala ili watu wapate fursa ya kujadiliana na baadaye tuweze kuja na azimio la pamoja sasa litakalokubalika na Watanzania wote ili tuweze kukipa nguvu zaidi Kiswahili chetu. Tunataka tuhakikishe kwamba mjadala huo mpana wa juu ya ufundishwaji, juu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili Tuweke kimkakati zaidi ili watu wapate nafasi ya kuogelea na hatimaye tuweze kukipa nguvu Kiswahili chetu hapa kitaifa, lakini kimataifa kama biashara moja katika biashara muhimu. Kama tunavyouza leo utalii wetu, kama tunavyouza leo madini yetu, kama tunavyouza leo bidhaa mbalimbali za Kitanzania, pia tunataka Kiswahili kiingie katika orodha ya bidhaa zinazouzwa na sisi wa Tanzania. Lugha yetu leo ni lugha ya 7 duniani katika lugha zinazoongelewa na watu wengi sana. Sasa hili ni fursa na ni fursa kubwa. Kwa upande wa waandishi wa habari amesema waziri, na amesema vyema sana. Na kwa kweli mimi na yeye tumekubaliana katika mkakati mkubwa kabisa tutakaohakikisha tunausimamia ni haki za waandishi wa habari. Kusimamia vyema. Ninyi wenzetu tutazungumza vyema na watu wamiliki wa vyombo vya habari, tutakaa nao karibu na tutahakikisha kwamba mwanahabari apate haki yake, hata malipo yake yafanane na kile kitu ambacho anakifanya, yafanane na ile kazi ambayo anaifanya. Akienda akipeleka habari yake, ile habari anayoipeleka katika chombo cha habari apate kipato ambacho kinaendana halisi na maisha ya Mtanzania. Tunataka vijana wanaofanya kazi katika tasnia hii ya habari wajivune na wajione kwamba na wao ni wanataaluma, wanataaluma ambao nchi inawatambua, wanataaluma ambao nchi inawathamini. Na ndio maana tunasisitiza juu ya umuhimu wa sheria ile pale. Nia na madhumuni yetu ni mazuri, nia na madhumuni yetu ni kwa ajili ya maslahi mapana ya waandishi wa habari. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asanteni sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.